Oh, ni ukweli kabisa vile unavyosema, kwa sababu ukiona viongozi wengi wakati wanahitaji kura wanakuwa na mwananchi karibu zaidi. Ako tayari aende sehemu ambao hakutarajia kufika kwa ajili ya kura ya yule mwananchi. Lakini asilimia kubwa wengi wao wakishapata zile kura, unaona hawakumbuki nyuma tena.
Aha.
Wasikia, kwa sababu kila ambaye alikuwa anahitaji ashakipata.
Ashakipata.
Yes.
Right. Na hiyo tabia unahisi ni sawa kabisa ama?
Oh, nikisema hivi, wakati nimetoka nikaenda kwa mwananchi kwenda kuomba kura, kwenda kuuza sera zangu kwa mwananchi, ataweka kwa ratili sera yangu na ya yule mwingine, aone yangu iko sawa kushinda ya mwenzako. Sasa atajua huyu ndio mtu ambaye anastahili kumpa kura yangu, na anafanya vile kwa sababu anajua ile kura yake itampa mabadiliko ya maisha, itampatia mabadiliko ya mazingira, itampa fursa ingine ya maisha yake kubadilika yeye mwenyewe.
Right.
Ndio.
Tunapozungumza kwa sasa hivi zoezi la uandikishaji wa kura limeanza. Ni ishara tosha kwamba macho ya wengi yamelenga 2022. Na miongoni mwa wale ambao wanatajwa ni kwamba huenda uchaguzi wa mwaka wa ujao ukawa tofauti kabisa na chaguzi zingine ambazo tumeweza kuwa nazo. Kwanza ni kutokana na mabadiliko ya mpiga kura, mawazo ya mpiga kura. Je, hilo ni kweli linalosema pale nje, wewe mwenyewe umeliona?
Oh, ni ukweli kwa sababu nitatumia neno moja kwamba punda amechoka. Nikitumia hii punda amechoka, mwananchi amechoka 100%. Kwa sababu tu wamepiga kura mara mingi, kura wamepiga lakini hakuna mabadiliko. Wanapiga kura ndio wanapata inakuwa wasi zaidi. Usikia? Sasa hata ukiangalia sasa hivi ile turn up ya registration voters iko chini zaidi. Hata Chuda kwenye mahali penye natoka. Lakini tumejaribu kuhimiza watu wachukue kura. Wengine tunatoa manyumbani waende wachukue kura. Mwingine atakujibu vibaya kwamba hii kura nikichukua hata nikipiga itanisaidia na nini? Umesikia? Lakini itabidi tuwashawishi kwa sababu hiyo ndio inabadilisha uongozi. Na hiyo ndio inatoa uongozi mbaya kuleta uongozi mzuri.
Right. Mheshimiwa, unavyosema ni kweli kabisa, pengine mawazo yao yamebadilika kutokana na punda amechoka. Lakini huoni kwamba hiyo ndo haileti mabadiliko yoyote, na kutokana na idadi ndogo ya wapiga kura ambao wanajisajili ni ishara tosha pia kwamba watu wameanza kukata tamaa na uongozi?
Oh, ndio maana wakati wote mahali popote napotembea mimi naambia mwananchi ukweli. Usitamke kwamba hatutapiga kura. Usitamke kwamba sitachukua kura, kura kuna kitu itanisaidia nayo. Kwa sababu hiyo ndio kitu ambaye inaweza kubadilisha uongozi. Ndio kitu pekee ambayo inaweza kubadilisha uongozi. Kwa sababu kura yako hiyo moja, ukitaka Collins ashinde, ni wewe mwenyewe uhakikishe umejiandikisha kura, uhakikishe umelinda ile kura yako mwenyewe, uhakikishe hawa watu wote wanaokuja kuomba ile kura yako moja umewaweka kwenye ratili gani? Waelewa? Umeweka kwenye ratili gani? Ndio maana mimi naambia wananchi, msikuwe na hofu ama msiwe na uoga, kaeni na ujasiri na mjue kwamba hakuna kitu ambayo ina mwisho dunia hii. Msikia? Na hata hiyo uongozi mbaya iko siku itaisha na siku imefika. Na ile kitu ambayo itabadilisha hiyo yote ni kura yako.
Kura yako.
Ndio.
Mtazamaji pale nje, Bwana Oketch atauliza pengine kutokana na hali ya jinsi mambo yapo na zile time ambayo tumeweza kupiga kura na tumeweza kuwa na viongozi, tumeona pengine kwa kiwango chao na kwa mtazamo wao hawajafanya lolote. Kwa sasa hivi yule ambaye analenga kujisajili kama mpiga kura ili apige kura mwaka 2022, hawe na uhakikisho upi kwamba ndani ya kipindi kile cha kuanzia 2022 mpaka 2027 kutakuwa na mabadiliko tofauti na yale ya huko nyuma?
O, kupitia kwangu mimi nahakikishia wananchi, na nadhani kuhakikishia mwananchi nakaa nao mashinani na ninawaelezea ukweli Kwamba hatuko sawa sote. Kila mmoja akiingia kwa ile ofisi ana malengo yake. Kila mmoja akiingia kwa ile ofisi ana akili yake na kuna system yake ya kuongoza. Na mimi naambia wananchi hapa basi ndio mmefika, kwa sababu ninahitaji kudeliver kwa mwananchi. Na wahakikishia kwamba msichoke, kwa sababu unapochoka hautaweza kupata kiongozi mzuri ukichoka. Ndio maana najaribu kuwahimiza kwamba tujitokezeni kivyo vyote vile tuweze kubadilisha uongozi, na uongozi vile vile inabadilishwa na kura yako, kwa sababu ukiwa unasema umechoka hatutafika mahali.
Right.
Na mimi nawahakikishia kwamba uongozi ambao inaokuja mwezi wa 8 tarehe 9 itakuwa uongozi ambao itafaidi Mkenya na itafaidi mtu wa mashinani zaidi kupitia wale viongozi tutakaochagua.
Right.
Ndio.
Wapo ambao pia wamezungumza wakisema kwamba wanaona wale wagombea walioko hakuna hata mmoja yupo na nia ya ule mwananchi na kuboresha maisha ya ule mwananchi wa chini, na ni kwamba wao wako pale tu kwa malengo yao. Unahisi kwamba wao watu ambao wanazungumza hivyo, wananchi wakisikia ndo wanachangia pengine pia wananchi awe na mtazamo tofauti kwa hawa waniaji?
Mimi ile kitu ambayo ningependa kuambia wananchi ni wazi, kwa sababu unapata watu hawa wanaotaka vyeo yoyote ile, hasa kiti ya chini sana ya MCA, unapata watu hawa wanakuja, pengine mtu anaishi sehemu za Nyali na amejua kwamba pengine ako na link, pengine alikuwa amekaa Chuda kwa muda kidogo tu, anajua ile eneo ina watu. Huyu mtu amekuja ndani yetu, hatumfahamu vizuri, hatujui mwenendo wake, hatujui nia yake. Huyu mtu atakuja kutushawishi kwa njia ya pesa, pengine kutuhonga, kitu kama hiyo, ili tuweze kumpigia kura. Na viongozi wengi sasa hivi unajua wamegundua kwamba mwananchi ako na njaa, mwananchi ako na shida, na ile kitu ambayo inaweza saishi mwananchi ni pesa. Sasa anatumia pesa ili mwananchi aweze kumpigia kura. Nitasema wazi kwa mwananchi kwamba imefika wakati tujue ni nani tuko naye, ni nani tunampa cheo hiki, ni nani anastahili kukalia hiki kiti, ni nani anapaswa kupewa kura. Je, ni mmoja wetu ako ndani yetu, anakaa na sisi hapa, na kukaa hapa amekaa muda gani?
Naam.
Kwa sababu wakati mimi nimekuwa jirani yako, kwa mfano unaishi Chuda pale, nimekuwa jirani yako, tumekaa zaidi ya miaka 10, nadhani unanifahamu na unafahamu familia yangu na unafahamu hata tabia yangu pia, unajua huyu mimi najua tabia.
Naam, naam.
Ndio vile vile nasema heri shaitani unamjua kuliko malaika usiyomjua.
Naam.
Yule malaika atakuja amevaa nguo nyeupe kila sehemu, lakini hujui ndani amebeba nini. Hapo ndipo tunakosea. Unasikia? Ndio maana unapata watu wengi wanafuata pesa kwamba huyu amekuja na pesa, wacha tuchukue pesa tupige kura. Pengine hii pesa yake anaweza ikafanya akatusaidia ama akaweza kubadilisha maisha yetu. Hapana, sivyo kabisa. Tunaangalia mtu mwenyewe. Kwa sababu unapata yule mtu anayekuja kwa msingi ya pesa na kugawa kwa mwananchi, kupeana pesa, huyu mtu hatopatikana ofisini kamwe.
Right.
Hatapatikana kabisa, kwa sababu wakati anapatia wananchi ile pesa anawanunua, na atakwenda kukaa kwa ile ofisi kwa miaka 3 ili aregeshe ile pesa yake alikuwa ananunua na mwananchi. Usikia? Wakati mwananchi ameenda pale kwa ile ofisi yake, utapata pengine, oh, mheshimiwa hayuko hapatikani, oh, ameenda safari, oh, imekuwa hivi. Usikia? So unapata mambo imekuwa mingi na ni mambo ambayo haieleweki. So unapata huyu mwananchi amechoka pia, kulingana vile naambiwa, njoo kesho, njoo kesho kutwa, anaregesha ile pesa yake. So unapata baada ya miaka 3 ndio anaanza kujitokeza, anaanza kufanya kazi ili mwananchi aweze kufanya nini? Kumkumbuka. Lakini ajui mwananchi amerevuka, mwananchi huyu ana akili kabisa.
Bila shaka.
Yes.
Ile shere ambao hawa waniaji pamoja na viongozi mbalimbali wamekuwa wakichezea hawa wananchi, nadhani kwamba na una uhakika kwamba mwaka 2022 hiyo shere haitakuwa, na kwamba mwananchi amejanjaruka kwa kiwango kwamba atakutumia pesa yako wewe kama mwaniaji, wewe kama Kiongozi, lakini atapatia kura mtu mwenye anaona yuko na uwezo wa kupeleka sehemu yake mbele, ndivyo? Na unahisi pengine sababu inaweza kuwa nini?
Sababu yake ni kwamba nadhani hizi vitu ambao zinafanyika hapa katika eneo ambao tunaongoza, na isi kuambia mwananchi kwamba imefika wakati wa mwananchi kupiga hesabu mara mbili, tusiweze kuregelea makosa tena kwa miaka 5 ijayo. Tuweze kuchunguza hawa watu pamoja na mimi pia ninaogombea, pamoja na mimi pia ninaoishi kwa mtaa, nizidi kuwekwa kwenye ratili zaidi, ili waweze kutoa uamuzi dhabiti, uamuzi ambao wanajua haitaweza kuwatesa tena baada ya miaka 5 nyingine. Ndio.
Na linawezekana hilo?
Inawezekana.
Mheshimiwa, inawezekana?
Inawezekana.
Unajua sisi tunaambiwa kwamba nyinyi mtapiga kura, lakini sisi tunajua tutachagua nani. Semi kama hizo ushazipata?
Sehemu kama yes, vitu kama hizo nishazipata, lakini mimi upande wangu ninaamini kwamba IEBC itafanya kazi yake na itafanya kazi ambayo inastahili wafanye, na ni tume ya huru na haki kwamba yatakana ile sehemu ile uchaguzi hakuna kufeva mtu mwingine wala hakuna kutetea mtu mwingine. Ni mtu mwenyewe katika kampeni zake, jinsi amesawishi mwananchi, ndivyo ile kitu na ile kiwango amefanya kampeni ndio vile vile atapigiwa kura. Ndio.
Right. Na wewe kama mmoja wale waniaji, mheshimiwa, kuna ugumu gani kugombania kiti katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2022 ukikompare na wakati mwingine wa nyuma?
Ugumu iko pamoja na changamoto, kwa sababu wakati umeenda kwa mwananchi unapata huu mwananchi tayari ana shida
zake mwenyewe,
zake mwenyewe, na kuna shida nyingi zaidi, na ni shida ambayo ukiangalia unasema ukienda kwa huyu akona shida yake, ukienda kwa huyu ana shida yake. Sasa unashindwa, mimi sijakalia kwenye kiti, nitatatua hizi shida zote vipi? Lakini sasa mimi ile kitu ambayo nafanya, mimi naambia mwananchi ukweli, ile nitaweza nitafanya, na ile siwezi, tufanyeni bidii, muniweke kwenye kiti, hayo yote nitatimiza, kwa sababu wakati nimekalia ile ofisi niko na jukumu kwamba mmenituma, ni lazima niende nichukue niwaletee kama wananchi wangu, ili niweze kutatua shida zenu. Ndio.
Na endapo kama kuna mwaniaji pale ambaye anakutazama na pengine ndo anaanza safari hii ya siasa, kuna wale mafresha kwenye siasa obvious, unahisi anapaswa kuangazia nini haswa katika ulingo huu ambao anajitosa ndani, ikizingatiwa pia kwa sasa kuna mkengeuko wa mawazo ya mpiga kura?
Yoyote ambaye hajawahi piga kura ama yoyote yule ambaye amewahi piga kura, kuna tofauti. Kwa sababu unapata huyo mwenye amewahi piga kura anaongea na yule mwenye hajawahi piga kura. Ah, mimi nimepiga kura, hata kura sioni kile ambayo inanisaidia nayo.
Naam.
Usikia? Wewe ukitaka kwenda kuchukua, chukua tu. Sasa mimi nahimiza wananchi kwamba tusitumie hiyo lugha, kwa sababu vile vile nilivyosema pale awali kwamba kura ndio inaleta mabadiliko na hii ndio inatoa uongozi mbaya kuleta uongozi mzuri. Kura tuchukueni. Na kitu muhimu, ile kitu ambayo ningependa kuambia wananchi ni kwamba tuchunguze hawa viongozi, tujue nani ndio nani katika vyeo hivi wanazozitaka. Sana sana vyeo za kama mambo kama vitu vya wakilishi wodi, wabunge na gavana, hata president. Usikia? Ili tuweze kuchunguza hawa watu, tujue jamani, hawa watu tukiwaweka maisha yetu itabadilika. Ndio.
Swali hilo mpenzi mtazamaji, swali moja wapo ya mahususi haswa katika mfumo ama wakati huu ambapo tupo na uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Pamoja na hilo mheshimiwa, unahisi kwamba kila mwaniaji pale nje ametambua kuwa kuna uwezekano tukawa na utofauti katika Uchaguzi mkuu ujao, na hilo limewafanya nyinyi ambao mko katika kuwania mujihisi vipi na mumeweza kujicraft namna gani?
Utofauti iko tena kubwa sana, kwa sababu kila mmoja akikuja anakuja na mbinu yake, kila mmoja akikuja anakuja na chama yake, kila mmoja akikuja anakuja na mawazo yake, kila mmoja akikuja wengine wanadanganya wananchi, kila mmoja akija anakuja na mambo yake ambao wengine hawaeleweki.
Wanadanganya wananchi.
Wanadanganya wananchi ambao unajua tu hii ni urongo.
Aha.
Lakini ndio maana pale pale naposema mwanzo pale, tuwekeni hawa watu wote kwa ratili. Tujue jamani, huyu Collins ananifaa ama anifai. Lakini kulingana viongozi wanajua kwamba mimi nikienda pale mashinani ni honge mwananchi kwa shilingi 200 ama shilingi 500, basi mwananchi huyu ataweza kunikubali. Na ile kitu ambacho anaanza kuambia watu ni kwamba mwananchi sasa hivi amerevuka. Msikia? Wamerevuka sana. Kama vile vile nawaambia jamani, wakikuja na dola kuleni, hiyo pesa ni yenu. Msikia? Kwa sababu wengine wamekalia kwenye zile viti, pengine wameiba, wengine wametengeneza pesa zao kwa halali, msikia?
Naam.
Kwenda kuhonga mwananchi. Sasa nawaambia nyinyi, mtu akileta pesa msikatae, kuleni kwa sababu ni haki yenu. Waelewa? Ni kitu ambao umeletewa mpaka kwa mlango, kuleni, msikia? Lakini ifikapo mahali penye sasa tunataka kuchagua uongozi, hasa lazima wewe mwenyewe ukae chini mwenyewe kama wewe, upige mahesabu, uweke hawa watu wote kwenye meza, ujue huyu ni Collins, huyu ni mtu fulani, huyu ni mtu fulani, hawa watu wote nikiwaweka na sera zao juu ya meza, ni nani ambaye anaweza kunifaa zaidi? Ambao anaweza kuhakikisha kwamba huyu nikimweka kwenye hii kiti atanifaa zaidi na atatimiza malengo yangu na atafanya maisha yangu ibadilike kwa kiwango fulani.
Naam.
Ndio.
Kwa sasa hivi mwananchi anashindwa kwa nini tuwe ni kama tunaomba kufanyiwa maendeleo ili hali ni haki yetu. Tumechagua hawa viongozi pale wa kwenda watufanyie maendeleo. Inatusukuma sisi kuanza tena kuwapiga msasa na kuangalia huyu wafai kwa sababu hakutufanyia hivi, tuchague huyu. Kwa nini tufikie hapo sisi kama taifa katika ulingo huo wa uongozi? Kwa nini tuombe na to beg for maendeleo?
Ile kitu ambayo naweza sema ni kwamba ni ile sehemu ambao hawa viongozi wanakuja na kuhonga wananchi. Ile issue ya kuonga ndio inaleta hii mambo yote, kwa sababu wakati huyu mwaniaji amekuja na pesa kwa mashinani kwenda kuomba mwananchi, ametumia pesa nyingi sana. Sasa utapata maendeleo haifiki mashinani kwa sababu amekaa ofisini anaregesha ile pesa yake.
Naam. Aha.
Wakati atakana atoe basari kwa watoto wetu waweze kusoma, utapata hii basari inatoka katika njia ambayo haieleweki. Wakati nafaa barabara itengenezwe, hii barabara inatengenezwa kidogo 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 kidogo, inatengenezwa kwa njia nyingine ambayo haieleweki, kwa sababu anafanya kuchukua ingine na kuingiza mfuko yake. Wakati ambao atakana tuwekee mataa kwenye eneo ambalo tunaishi, ili ikifika usiku tuwe na mwangaza zaidi. Hizi vitu zitarushwa moja moja kwa mtaa, mwananchi aone kwamba anafanya kazi, lakini asilimia nyingine anaingiza mfukoni ili aweze kurecover ile sehemu ambayo alikuwa anafanya nini? Alikuwa anagawa kwa mwananchi. Ndio.
Kwa hivyo unahisi kwamba kutokana na jinsi viongozi wanatukujia sisi na jinsi tunavyowakubali ndio inapelekea mambo kama haya kutokea?
Ndio inaleta mambo kama haya, kwa sababu wakati kiongozi amekuja na tumemsikiza vizuri, tukasikia sera yake, tukasikia maoni yake vizuri, tukasema huyu mtu ametufaa, basi tusiweke kwamba huyu mtu lazima tupatie pesa ama huyu mtu lazima tuonge ndio tuweze kumpatia kura. Hebu tumpeni nafasi, kwa sababu tunaweza kosoa mtu na kumbe huyu mtu ndio mtu ambaye anapaswa kupewa nafasi ya kuongoza. Ndio.
Vizuri sana. Na katika suala zima la wawaniaji, kwa sasa hivi kuna waniaji wengi sana ambao wamejitokeza, mheshimiwa, kutaka kuwa viongozi katika vyeo tofauti tofauti, na jukumu kubwa ambalo wananchi wako nayo ni kupiga msasa kila mwaniaji hapa. Na kukawa na mmoja anasema kwamba kwa nini kusiweze kuwa na sheria pengine itaweza kutusaidia pia katika kuwachuja hawa wawaniaji, ndio tuwe na kazi rahisi, maanake kila mmoja hapo yupo na sera na natumai sera zote zinawiana pia. Huoni kwamba kuna haja pia ya kuweza kutengenezwa pengine sheria, kubuniwa kamati ambayo inapiga msasa hawa wawaniaji, tusiwaache tu Wanakujia kwa mwananchi straight away.
Mimi hata kama sheria inaweza tengenezwa kupiga msasa awa viongozi, ndio tunaweza tukawapiga msasa. Tume inaweza tengenezwa kupiga hawa watu msasa, au viongozi wote ambao watakuwania, lakini hujui roho ya mtu. Atafunika macho ya watu. Ndio maana pale pale nimesema, hebu hawa watu ambao wanataka kutuongoza, tuchukueni watu kutoka katika eneo sisi ambao tunaishi. Tuchukue watu wale ambao wanakaa na sisi kwa mtaa. Ni wale watu ambao tunawajua, kwa sababu wakati mtu ametoka sehemu fulani na kuja pale, atachujua, atarembesha, atasema vile hata atataka kujengea watu, kuwekea mfereji watu maziwa kwa kila mlango, atasema chochote ile kizuri, ile ya kufanya nini, ile ya kufurahisha mwananchi.
Mgeni njoo mwenyeji apone.
Yule mwenyeji aweze kufanya nini, kumpa kura. Umesikia? Atarembesha ile sera yake, ajipendekeze katika ile tume, lakini baadaye hatutaona ile vitu vyote aliahidi wananchi.
Right.
Ndio maana nasema mwananchi kama ni kiongozi, tuwatoe pale pale mashinani, tuwatoe pale pale ambao tunapoishi, kwa sababu ni wale ambao tunawajua, ni watu ambao tunaishi nao pale, ni watu ambao tunajua tabia yao, ni watu ambao tunajua vile wanaishi na watu kwa mtaa. Hapo hapo ndio tutaweza kuleta uongozi mzuri kuliko mtu atoke nje akuje hapa tuchague mwenye ambao hatumfahamu. Ndio.
Right. Jambo zuri sana hilo la kuangaziwa, lakini pia pamoja na hali hiyo hiyo ya hawa waniaji ambao wamekuwa wengi sana, Mheshimiwa, iwapo mwananchi ambaye anatutazama kwa sasa hivi na anataka kufanya uamuzi ulio sawa pasi na kuangalia pengine huu bwana ametoka wapi, huu bwana ni wa huku si wa huku, huyu ana pesa hana pesa, mwananchi anapaswa kuangalia nini?
Mwananchi anapaswa kuangalia mtu mwenyewe. Mwananchi anapaswa kuangalia mtu mwenyewe. Huyu mtu ni nani? Background yake iko vipi? Huyu mtu familia yake iko vipi?
Background ya mahali penye ametoka ama background ya utendakazi wake?
Background yake, vile anaishi na watu, zile vitu anafanya, ni nini anafanyia watu kwa mtaa, anakaa na watu vipi, ana communicate na watu vipi kwa mtaa, huyu mtu ni nani? Na amekaa hapa na sisi kwa muda gani? Kwa sababu unapokaa kwa mtaa hata zaidi ya miaka 5, nadhani unajulikana na watu katika zile vitu unafanya, familia yako inajulikana, zile mwenendo yako yote inajulikana.
Naam.
Hapo hapo ndipo tutapata kiongozi mzuri, kwa sababu tuchague wale wale tunakaa na wao. Hapo ndipo tutatoka uongozi mzuri, kwa sababu asipotenda basi itakuwa amehiga tabia nyingine ambao sio sawa. Lakini uzuri tumechagua mwenye tunafanya nini? Tunamfahamu.
Naam.
Ndio.
Bila shaka. Na ndiposa unasema kwamba mwaka 2022 unalenga kuwa mwakilishi wa wadi ya Chuda.
Ndio kabisa.
Swali la kwanza, yule mwana Chuda ambaye anakutazama pale anataka kuelewa kwa nini Oketch apewe nafasi ya kwanza miongoni mwa wale wagombea wote.
Oh, swali nzuri sana. Apewe nafasi kwa ajili ni kiongozi. Apewe nafasi kwa sababu atadeliver. Apewe nafasi kwa sababu amekaa na mwananchi kwa mtaa. Apewe nafasi kwa sababu mwananchi anamfahamu. Apewe nafasi kwa sababu yule mtu wa mashinani anajua mpaka ndani ya nyumba yake. Apewe nafasi kwa ajili mwananchi huyu anajua mpaka familia yake, mpaka watoto wake. Apewe nafasi kwa sababu huyu mwananchi anajua.
Unafikiri hivyo ni vigezo vizito?
Nitaendelea na unipe muda nijieleze. Ndio, apewe nafasi kwa sababu ameshirikiana na watu mashinani katika shida ndogo na zile kubwa. Wasikia? Na asilimia kubwa wanajua kwamba anaweza kudeliver pale kwa mtaa. But sasa ile kitu ambayo naweza kuelezea ni kwamba wakati unapoishi mahali hautapendwa na watu wote.
Naam.
Kuna wale watu pia kuna wale watu pia ambao ni wafuasi wa wengine, ambapo si wafuasi wangu, ambapo hawatanipatia support. Lakini ile kitu ambayo ningeweza kusema ni kwamba wakati mwingine ana support mwingine, anisupport mimi, hiyo pia ni sawa, kwa sababu ni haki ya kila mmoja. Bali ile kitu ambayo ningesema ni kwamba ninaweza kudeliver, naweza kusaidia mwananchi, naweza kuleta mabadiliko, naweza kufanya mazingira ya Chuda iwe sawa katika ile kiwango ambao nimekaa Chuda na hiyo mwaka nimekaa Chuda, ninaweza. Ndio.
Katika sehemu hiyo ya Chuda ni miongoni mwa sehemu ambazo pia Ni mashinani na kuna hali ya maisha ya chini, sio kuna different levels.
Ndio, ndio.
Katika kuboresha maisha ya hawa watu ambao unalenga kwenda kuwatumikia endapo watakupatia hiyo nafasi, unapotembea katika pitapita zako ukizungumza na wananchi wa pale maeneo ya Chuda, unahisi pengine wamekosewa wapi kwenye ulingo huo wa uongozi?
Oh, wamekosewa sana na ile kiwango ambao uongozi, nikizungumzia eneo ambao nataka kiti. Unajua ukiangalia vizuri, Chuda ndio sehemu ambao iko na slums kubwa zaidi, ambapo inaanza hapa kuna Shimanzi hadi bridge pale inaitwa Burukenge, bandarini kuna Shimanzi baka Burukenge hapo kwa bridge. Hiyo yote ni slums.
Right.
Na watu hawa ni watu ambao wanaishi katika eneo duni sana, na hawa watu ni watu ambao wanawatembelea, ni watu ambao ninajua hali yao, ni watu ambao najua ile hali ya maisha wanapitia maisha magumu. Na wakati watu hawa wanapitia maisha magumu, vile vile tuko na viongozi. Hawa viongozi wanasaidia mwananchi na nini? Sio kazi kuchaguliwa kwa kwenye ofisi tu, sio kazi kuchaguliwa kwa kwenye bunge tu.
No.
Hapana, ni lazima pia utenge zile siku, uweke hata kama ni siku 3 kwa mwezi. Tembea kila mtaa, utembee kwa mtaa huu, tembea kwa mtaa huu, wananchi wakupatie zile shida wanapitia. Kwa sababu hawa wananchi wote wa Chuda hawawezi kuja pale ofisini kila moja kwa moja kuelezea shida zao.
Right.
Hapana. Na wakati umechaguliwa kama kiongozi, wewe ni mtumwa wa wale watu. Ni lazima ukae chini yao kabisa na utege masikio na uwasikilize shida zao zile wanapitia, zile changamoto walizonazo na zile shida zile ambao wanahitaji kusaidiwa. So ndio vile vile nasema lazima tuangalie viongozi wale ambao tunajua watafikisha uongozi mashinani kwa ile uwezo wao, kwa ile bidii ya yule kiongozi uko nayo, kwa sababu lazima ujitume.
Right.
Ndio.
Unapozungumza hivyo tunapata taswira kwamba ni miongoni tu mwa zile tricks ambazo waniaji wengi mnatumia, mbinu ya kuzungumza vizuri kwa njia ya upole na kueleza, kuonyesha hisia ambazo zitamshawishi yule mpiga kura ili aweze kuunga mkono ama kupigia kura. Lakini swali kuu ambalo linaweza jitokeza pale ni kwamba tutaamini vipi uongozi wa Bwana Oketch utaleta mabadiliko Chuda, na ni nini haswa ambacho kitampatia msukumo wa kufanya tofauti na watangulizi wake?
Unajua, mimi hapo nikifafanua kidogo ni kwamba katika siasa hapa tuko na watu wa aina mbili. Kuna tapeli na kuna kiongozi. Nitatumia hiyo lugha kwa sababu wakati umechaguliwa na mwananchi na uwezi, wewe unakula mshahara tena unalipwa na serikali, na hii pesa ni ya ushuru ya mwananchi. Unakaa ofisini unakula mshahara na hii pesa ni ya mwananchi, na huyu mwananchi umeenda kwake ukamomba kazi. Baada ya kuomba kazi amekupa, baada ya mwananchi kupatia kazi, ukiingia pale kwenye kazi umegeuka huyu mwananchi, umekataa kumtimizia haki yake. Huyu ndio bosi wako. Mwananchi wa chini ndio bosi wako, kwa sababu yeye ndiye amekupatia kazi.
Naam.
Kwa nini tusifanye kazi? Ndio maana nasema uongozi wangu itafanya kazi vizuri kulingana ni vile hii sehemu naijua 100%. Kwa sababu eneo la Chuda nimekaa pale zaidi ya miaka 20. Eneo la Kachonjo nimekaa hiyo eneo kabisa. Najua sehemu zote za Chuda, najua vichochoro zote za Chuda, najua sehemu hii watajiri wanakaa hapa, najua sehemu hii maskini wanakaa hapa.
Na ndani ya Chuda na kwa miaka hiyo 20 ambayo umeweza kuwemo na uongozi ambao umeweza kuwepo pia umekaa ukiushuhudia na ukaufuatilia kwa karibu, unahisi ni nini haswa hawajaweza kukifanya ndani ya Chuda ambapo pindi utakapochaguliwa wewe utalianza kulitekeleza asubuhi na mapema?
Oh, Chuda ina shida nyingi, sio moja ama mbili ama tatu. Chuda ina shida nyingi, ambapo mtu akiingia, nikiingia pale kwa ile ofisi Siwezi kuzitimiza kwa wakati moja. Hapo lazima tuseme kweli. Kwa sababu unapotembea, kitu ya kwanza ikifika usiku utapata taya hii inawaka, ile imezima. Upige hatua, taya hii imewaka, ile imezima. Sehemu nyingi inagiza kushinda zile sehemu zina mwangaza. Wasikia? Na hii ndio kitu ambao yatakikana tuangalie kwa mwananchi kabisa.
Naam.
Na hiyo ndio security ya mwananchi, kwa sababu ukiangalia taa, tukiweka mataa kila sehemu ni vizuri, kwa sababu mtu jambazi hawezi piga mwingine ngeta, hawezi nyonga mwingine, kwa sababu kuna mwangaza. Na hiyo mwangaza ndio mzuri.
Naam.
Usikia? Haya, ukiangalia sehemu nyingine pia wazazi wengi wanalia, school fees imewalemea. Inahitajika kwamba ili ofisi tutafute hata wafadhili, watufadhili tupate pesa tuweze kuwapatia wazazi wasaidie watoto wao kulipa karo. Kuna wamama wengi na vijana wengi wanafanya biashara ndogo ndogo. Hizi biashara ndogo ndogo tutazikuza vipi ili mwananchi aweze kujisaidia, aweze kujikimu kimaisha? Ni jinsi gani ambavyo tunaweza fanya tutafute pesa tusaidie hawa watu wenye biashara ndogo ndogo, tuweze kuwainua ili mapato yao iweze kuwa sawa.
Naam.
Ndio.
Na hilo unalenga kulifanya?
Nalenga kufanya hiyo.
Bila shaka. Mheshimiwa.
Yes.
Kila mwanasiasa anakuja na ajenda zake, na kama nilivyokujuza awali pia ni kwamba ajenda huwa sana sana zinawiana. Wengi watazungumzia masuala ya vijana, wengine watazungumzia masuala ya kina mama na uboreshaji wa maisha. Lakini kuu zaidi katika kuboresha mwananchi, maisha ya yule mwananchi wa chini, manake hilo ndo la msingi. Mwananchi anataka kuona maisha yake yamebadilika. Wewe kama Collins Ochieng, katika nafasi yako ya kuwa mwakilishi wa wadi, mchango wako utakuwa upi katika kuboresha maisha yao?
Oh, asante sana kwa hiyo swali. Kama vile nilivyosema awali kwamba ni mtaa ambao naujua, najua changamoto zake, najua shida zake.
Naam.
Inao vijana wengi zaidi, wakina mama wako pale. Itaweza kuhakikisha wakina mama wanafanya biashara na kuwapatia support katika zile biashara ambao wanafanya, ili kusiwe na matatizo manyumbani, kwa sababu wakati una support wakina mama na kuwa support katika zile biashara ambao unafanya, umemaliza shida nyumbani. Tena umemaliza shida nyumbani katika kiwango kikubwa sana. Kwa sababu mama huyu ukimfungulia kibanda ya mboga, umpe pesa kidogo aende Kongowea achukue bidhaa auze, hata kama ni 5,000, hawezi kosa shilingi 500 kwa siku, kuliko kukuona nipe shilingi 100, nipe shilingi 200 ninunulie watoto unga.
Naam.
Mpe kitu afanye ili aweze kujikimu kimaisha. Vijana wetu asilimia kubwa sana hawana kazi. Vijana hawa kama kuna nafasi za kazi zitapatikana, tutawapatia zile sehemu ambayo tutaweza. Hawa vijana wale ambao wamekosekana, tutatafutia hawa vijana miradi ambao wanaweza kufanya wajikimu kimaisha. Kama ni mradi wa kuku, weka hawa vijana kwa groups fulani fulani wawe na miradi hiyo. Kama ni miradi ya kufanya jambo lolote ile ambao watachagua, najua hapa tukiwa na hii tutaweza kujikimu kimaisha. So nina malengo sana na Chuda na pamoja watoto wetu wale ambao wanasoma. Hapo ndio kuna changamoto zaidi. Ni kutafuta pesa na kupatia wa mama na hawa wazazi wapeleke kwenye mashule ili waweze kupata urahisi kwa maisha.
Right.
Ndio.
Nataka uweze kuangalia ile kamera pale tukimalizia masuala ya azimio lako la uongozi, kabla tujaweza kuingia katika mfumo wa siasa utakaoifanya sasa. Uzungumze na yule mwananchi wa Chuda, umwambie awe na imani na wewe, utaweza mwambia nini?
Oh, nikizungumza na mwanachuda, mkaji wa Chuda ambao amekaa Chuda, ambao anapitia shida zile ambazo ziliko pale, mimi ningeomba mwananchi wa Chuda aniamini, na ningependa mwananchi wa Chuda achukue kura, kwa sababu hiyo ndio kitu ambao pekee ambayo inaweza badilisha uongozi, na hiyo ndio jambo ambayo inaweza fanya Kuleta uongozi mzuri mashinani na kufanya mimi niweze kushinda, niweze kuleta maisha mazuri, kwa sababu nasema hii naweza kuleta maisha mzuri kwa wanachuda wote, kwa sababu najua kwamba nikiingia kwa ile ofisi, wamama watafanya biashara, vijana watakuwa na miradi, vijana watasoma, watoto wetu watapata basari, barabara zitatengenezwa, mataa tutaweka kila sehemu ya Chuda, tutaboresha hali ya maisha ya mazingira ya Chuda, tutatengeneza hali ya health ya mwananchi, mwananchi aweze kupata dawa kwenye hospitali, tutaweza kuleta hizi medical clinic kila mtaa ili mwananchi awe na huduma ya matibabu karibu, tuweze kuweka gharama ya maisha iwe mzuri zaidi.
Right.
Ndio.
Bila shaka. Naam, tukirudi sasa katika suala zima la siasa na pamoja na mipango yako ambayo ulionayo, mtazamaji pengine atauliza Bwana Oketch tayari ashachagua pengine gari atakalolitumia kumpeleka na kumfikisha kwenye stage anayotaka kwenda?
Oh, asante sana kwa hiyo. Oh, kwanza kama sijaongea mambo ya vyama, naambia mwananchi chama ni gari tu. Manake wakati chama ni gari tu?
Wamaanisha nini ukisema chama ni gari tu?
Kwa sababu nasema chama ni gari tu. Chama ni ile gari unapanda, pengine umepanda Modern Coast ukienda Nairobi, mimi nimepanda Mashi nikienda Nairobi, tutafika sote. Chama haifanyi kazi, ni mtu mwenyewe. Hapa ndipo unapata tunakosea sisi kama wananchi.
Lakini iko na ushawishi chama.
Iko na ushawishi ndio, lakini sasa hapa ndipo tunakosea sana sana, kwa sababu ukiangalia hizi mambo za nominations za chama, unapata wakuu wa chama badala nominations waweke katika njia ambayo inastahili, haifanyiki vile inavyotakana, ama nomination haiwi vile mwananchi anavyotaka. Unapata vile wananchi anavyotaka wakati ametoka pale kwenda kuchagua yule mtu ambaye anajua atawania kwenye uchaguzi mkuu, cheti cha chama anapeanwa kwa mtu tofauti ambao mwananchi hakutarajia. Sasa hivi mwananchi amerevuka, kwa sababu mwananchi hataangalia chama, mwananchi ataangalia mtu mwenyewe.
Naam.
Mwananchi ataangalia Collins amesoma na chama gani, ama Collins amekuja kama yeye. Bali mimi naambia mwananchi usiangalie chama. Kwa sasa hivi hata bado sijajua nitasoma na chama gani, lakini niko kwenye debe. Chama sio muhimu sana vile, bali kitu muhimu ni
Udhani kwamba pengine kuna wananchi wale wanasubiria waone Bwana Oketch amechagua chama gani ndio tujue kama tutamuunga mkono au la?
oh, yes, ndio chama pia ni muhimu, lakini kwa sasa hivi siwezi nikatangaza chama kwa sababu bado naangalia ni chama gani ambao nitaweza kwenda nayo. Bali mimi nitaambia mwananchi wa Chuda kwamba ile gari nitakuja nayo, ile gari nitakuja nayo Chuda, mnichague na hiyo gari nitaenda nayo.
Right. Karibu mpenzi mtazamaji, na tunaomba radhi kuhusiana na matatizo hayo ya kimitambo, lakini bado tuko na Mheshimiwa Collins hapa ndani ya studio ambaye alikuwa anatamatisha kutueleza mipangilio yake ya kisiasa. Mheshimiwa, nikirudi kwako, unasema kwamba bado haijafikia wakati wa kuweza kutambua ni chama kipi ambacho utaweza kugombea nacho.
O, muda bado kidogo ya kutambua mambo ya chama, lakini niko njiani, nitakuja hivi karibuni na wananchi tutawaelezea na watanipokea na hiyo chama, na najua tutafanya kampeni vile inavyotakikana, na nina uhakika nitachaguliwa kama mwakilishi wodi wa Chuda. Ndio.
Na pengine mtu pia atasema kwamba pengine nyinyi wawaniaji muko na huo wasiwasi, bado mnapima uzito wa chama ndo mkuje mchague kile ambacho mnaona kina wafuasi katika eneo lako. Hilo nalo ni kweli?
Oh, ndio, hiyo pia ni ukweli, kwa sababu watu wengi hapo nyuma walikuwa wanaangalia chama sana, lakini sasa hivi ukiangalia watu wengi, ukisikia hata maoni ya mwananchi, hawajaweka akili yao kwenye chama sana, bali imefika wakati sasa wa kuangalia mtu mwenyewe. Ndio,
Kwa hivyo mwananchi angalie mtu mwenyewe na kwamba chama kiko tu pale.
angalie mtu mwenyewe. Chama, kwa sababu ukipata chama vile vile nilivyosema pale awali kwamba hizi nominations hazifanywi katika njia ambayo inastahili. Unapata nominations wakati zinafanyika, wale wakuu wako na watu wao ambao Hata ukishinda kwa nomination hautapewa cheti, watapeana watu wao. Sasa watu kama hawa ndio tunawasubiri kwenye debe, kwa sababu wapewe certificate ya vyama. Sisi tukuje na mwananchi, tuongee na mwananchi, tuambie tutawafanyia nini, kwamba tutatengeneza na yale ambayo tutayatenda, wataweza kutuchagua, kwa sababu mwananchi angalia chama sasa hivi.
Naam. Bila shaka.
Ndio.
Right. Mwisho kabisa, katika nafasi ya mwakilishi wadi lazima kuweze kuwa na ushirikiano na viongozi wengine, na pengine mwananchi anataka kuelewa pengine ushirikiano wako na viongozi wengine utakuwa kivipi, na sasa hivi tunaingia kwenye uchaguzi mkuu, pengine kuna yule ambaye umehisi kwamba mnaweza kufanya naye kazi kwa ukaribu sana.
Ndio. Oh, asante kwa hiyo swali. Wakati nahitaji kudeliver Chuda, mpaka niangalie yule mtu ambaye anajua anaweza kufanya ile kazi ambayo anaweza fanya, na tunaweza kushirikiana pamoja tuweze kufikisha malengo ya wananchi. Ndiyo, kuna baadhi ya wanasiasa ambao nimewahi ongea nao na kujadiliana nao na kusikiza maoni yao. Kwa vile mimi niko mashinani, inabidi tusikizane, inabidi tuelewane na wao pia wanisikize, kwa sababu mimi niko mashinani na communicate na mwananchi moja kwa moja. Sasa nadhani upande wa ubunge sasa hivi Abdulswamad Nassir anaingia katika kuwania kiti cha gavana.
Naam, naam.
Nassir Abdulswamad amejaribu kufanya kazi sana katika Mvita. Tena amejaribu kabisa kufanya kazi kabisa. Amejaribu kupeana basari, amejaribu kuweka hizi security lights, amejaribu kusaidia vikundi na wakina mama na vijana wetu, amejaribu kupeana driving kwa vijana wetu, amejaribu kufanya kazi. Sasa wakati anaenda kwa gavana, nadhani sioni, kwa sababu heri ufanye kazi na yule mtu ambao unayemfahamu, ambao ujue huyu akiingia pale tutaweza kufanya kazi pamoja, tutaweza kushirikiana.
Naam, naam.
Wakati nikienda pale kwa ofisi yake kama gavana, niko na shida fulani katika eneo langu, tutaweza kushirikiana na ataweza kunipatia support ili niweze kupeleka ile kitu ambayo nahitaji pale mashinani.
Naam.
Na upande wa ubunge wa Mvita, ukiangalia vizuri, mimi nimepima watu wengi wanakuja, wanafanya kampeni, wanaongea na wananchi, wengine watu wafahamu, wengine watu wajui, wengine wametoka sehemu tofauti tofauti, kwa sababu Abdulswamad ni kwamba ni yule mtu alikuwa tishio kwa wengi. Alikuwa tishio kwa wengi kwa sababu hata ukiangalia katika nominations za ODM alikuwa anapewa direct ticket, kwa sababu hakuna mtu yote yule mwenye angeweza kupingana na yeye katika zile nomination.
Naam, naam.
So sasa watu wengi sasa hivi wanasema kwamba Abdulswamad kwamba sasa hivi vile anaenda kwa gavana, wacha tuende tu tujaribu bahati yetu. Sasa wengine pia wanakuja ambao tuwafahamu. Lakini katika upande wangu niko na mgombeaji mmoja wa ubunge katika eneo la Mvita ambaye anaitwa Samatare. Samatare anakuja na chama cha KANU. Usikia? Anakuja na chama cha KANU. Na ni mtu ni ako na asili ya Oria. But ni mtu ambao najua tumekaa chini, nimeongea na yeye, anasikiza maoni, anasikiza vijana, anasikiza wamama, akona nia ya kusaidia mwananchi.
Sababu kuu niliyokuuliza hivyo ni kutokana na eneo la Mvita hilo kuweza kuwa eneo moja la ambalo linaweza kupiganiwa sana katika nafasi hiyo ya uwakilishi wa mbunge, kutokana na nafasi ambayo ilikuwa imeshikiliwa na Abdulswamad Sharif Nassir.
Ndio. Ndio.
Na kutokana na hilo, unahisi kwamba chama cha ODM kinaweza kuruhusu kikaweza kupoteza kiti kile?
Kwa sasa hivi mimi nikiangalia vizuri, itategemea vile mtu mwenyewe amekuja. Itategemea chama cha ODM imetoa nani. Itategemea huyu anayetolewa na chama cha ODM ni mtu ambaye anafaa mwananchi. Kwa sababu imefika sasa hivi mwananchi hataangalia kwamba napiga kwa ajili ya ODM, napiga kwa ajili ya mtu binafsi.
Right.
Kwa sababu unapopiga kwa ajili ya mtu binafsi, unapiga kwa yule mtu ambaye unajua kwamba huyu mtu atafikisha malengo yangu. Kwa sababu chama haisaidii mtu, ni mtu mwenyewe ndiye anasaidiana.
Na pendekezo la kusema kwamba pia endorsement ya Bwana Sharif Nassir Pengine ahisi kwamba mimi nitaweza kuendorse fulani aweze kuwania ubunge achukue kile nafasi kutoka kwangu, itakuwa na mabadiliko yote?
Sioni kama Abdulswamad Nassir anaweza kuwa na nia kama hiyo kuendorse mtu katika eneo la Mvita, na kama pengine anaweza kuwa na nia hiyo, asijaribu kabisa, atakuwa anajaribia siasa yake mwenyewe. Umesikia? Kila mmoja apiganie kivyake, kila mmoja ajitetee kivyake, kila mmoja akuja aongee na mwananchi, watu wakutane kwenye debe. Sera yako na ukaribu wako kwa wananchi ndio utafanya uingilie kwenye kiti. Na mimi sioni kama kuna dalili kwamba Abdulswamad Nassir kwamba anaweza endorse mtu kwamba huyu ndio nimewakabidhi wananchi, huyu ndio nimewakabidhi watu wa Mvita, atafanya kazi vile vile nilivyokuwa nafanya kazi. Hiyo tutakuwa tunasema uongo. Bali najua kwamba Abdulswamad sasa hivi hata wakati anafanya kampeni zake, anafanya kampeni zake kama yeye mwenyewe kama ugavana. But ile kitu pia naweza kuhimiza Abdulswamad Nassir kwamba ni kwamba wakati anawania kiti cha ugavana Mombasa, asiangalie kwamba anataka kufanya kazi na mtu fulani kama au wakilishi wodi, anataka kufanya kazi na mtu fulani, kwamba anataka kufanya kazi kutoka mtu mrengo fulani, aangalie mtu mwenyewe.
Naam.
Na kama anakuja kuangalia kwamba mimi nafanya kazi tu na mtu yule ambao nataka kufanya naye kazi, hiyo atakuwa amejaribia sasa, kwa sababu anaweza kufanya kazi na yule mtu mwananchi amfanye nini, hawamtaki.
Mwenyewe. Right. Bila shaka.
Ndio.